Fresh. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kutaka kwenda kushuhudia mchezo bora kwenda kuwa hujawahi kutokea kwenye ligi yetu kati ya Namungo na Simba ambao utachezwa pale Ruangwa majira ya saa 12:30. Ni mchezo ambao utakuwa kama ni sehemu ya kivutio cha utalii Tanzania kwa sababu ni miongoni mwa michezo bora. Inawezekana labda itakuwa haijatokea kwa sababu watu huwa wanasema Namungo ni tawi la Simba, lakini Simba ameshawahi kupata sare na Namungo. Simba ameshawahi kupata wakati mgumu sana akiwa Ruangwa. Kwa hiyo mimi naona miongoni mwa mchezo bora kwa sababu kwanza hali ya Namungo haiko sawa sana, lakini pia hali ya Simba kwenye uhitaji wa ubingwa imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo tunaenda kukutana na watu wawili ambao wana kila mmoja na uhitaji wake. Mimi naamini mchezo utakuwa bora, lakini pia kuna kocha Juma Mgunda ambaye ameshawahi kuifundisha Simba, na maana baadhi ya vitu ambavyo anavyofanya Simba anavifahamu. Kwa hiyo ina maana utakwenda kuwa mchezo mgumu, lakini pia kupitia kocha wetu Safa Dudaves na mchezaji wetu sayansi ya mpira Elie Mpanzu na Fabrice Luamba Ngoma connector ya mpira, yani connector ya mpira Fabrice Luamba Ngoma. Mimi naamini mchezo utakuwa rahisi na tutaweza kupata matokeo ya alama tatu ili kujihakikishia kwenda kutafuta nafasi ya kukaa vizuri kileleni.
Wanazungumzia kwamba wekundu wa Msimbazi wakienda Namungo ni kama wameenda kufanya mazoezi, kwa sababu kutokana na Namungo jinsi walivyo, wana kocha Mgunda, kocha anayejua Simba, wana wachezaji, ni tawi la wekundu wa Msimbazi na wengi wanazungumzia hivyo. Hivi imekaaje kwa kweli?
Tafsiri ya neno tawi ni sehemu ambayo hujawahi kubuguziwa hata siku moja. Sisi na Namungo tushawahi kubuguziwa. Tumebuguziwa kwa kupata sare katika ardhi pale pale mnanu pale Ruangwa. Sisi tumepata sare pale. Matawi ni sehemu nyingine huko. Mtu anapanga kabisa first 11 anaiondoa, anaenda kupanga kikosi cha pili na pasipokuwa na hoja ya msingi. Hayo ndo matawi. Lakini sisi kwetu Namungo sio tawi. Unanielewa? Lakini pia ili ujue sisi Namungo kwetu sio tawi, na hata mdhamini wao hakuna mdhamini ambaye anadhamini ameweka Mohamed Dewji hajaweka nembo yoyote kwa Namungo. Kuna watu wamekwenda kuweka nembo kwa Namungo. Hayo ndio matawi. Huwezi kuzungumzia tawi na wakati huna nani yoyote. Lakini pia Mgunda huyo huyo sisi tumepata sare akiwa Coast. Umenielewa? Tushawahi kupata sare na Mgunda akiwa Coast anafundisha Coast. Kama ingekuwa hivyo sangetusaidia tu kupita. Kwa maana tunakwenda kupata mechi ngumu na ndio tunafahamu ugumu wa mechi. Kwa sisi Simba kila mechi ya ligi kuu tunasema ni mazoezi ambao sisi tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kucheza CAF Federation Cup ambao ni mashindano sisi ambao tunayahitaji kwa ajili ya kuchukua kwa sababu hatujawahi kuchukua. Kwa hiyo mechi za ligi tumezichukulia kama sehemu ya mazoezi. Na ndio maana unakuta labda tukipata ugumu tunaona ni sehemu nzuri kwa sababu unapopata game challenge inakuweka vizuri kwenye mashindano ya CAF, kwa sababu tungekuwa tunapata game za challenge tangia miaka ya nyuma 80 mpaka sasa hizi. Mimi naamini timu za Tanzania mpaka sasa hizi tungekuwa na kombe la CAF Federation Cup au CAF Champions League. Isipokuwa kwa kuwa ligi yetu ya maungamo kwamba mtu yoyote mtu mzima anapata uwepesi wa kwenda kushinda, kama mlivyoiona mechi ya juzi ya Shangazi na Mpwawe, yani ile imekuwa aibu ya taifa. Yani ile ni aibu ya nini? Ya taifa, na kile kitu hakiwezi kwenda kutokea Namungo kwa sababu hatukuwahi kuwa na ujirani namna hiyo na Namungo. Na timu yoyote Tanzania haikuwa, Simba haikuwahi kupata ujirani wa kiasi kile kama kilivyopatikana mchezo wa juzi. Mpaka waandishi wote wa habari, wachambuzi wanauliza tatizo ni nini? Unanielewa? Kwa hiyo mimi binafsi naona kabisa ni sehemu ambayo tunapata ngumu, lakini ni maswali ambayo tunajiuliza sisi kama wana michezo. Jana tumemsikia ni Almas Kasongo, ni CEO wa ligi, unanielewa, kwamba amesema watakwenda kufanya uchunguzi baada ya ripoti ya kamisa. Swala la msingi asiwafanye watu hawana akili. Sasa hizi dunia ipo kiganjani kwako. Kila mmoja Tanzania 100% wengi wao wameenda darasani, hata kama akasoma madarasa mawili, kikubwa ni uelewa. Watu wanahitaji uelewa. Watu wanafahamu kanuni zinasemaje, sehemu gani unaenda kupata hii, kwa sababu kila kitu Kiswahili na tunasoma Kiswahili na lugha yetu ni sisi ni Kiswahili, wala hatusomi lugha ya jirani kusema kwamba watu wanapata wepesi na ugumu wa kwenda kutambua jambo.
Kwenye mchezo wa Young Africans na Singida Black Stars kuna tukio ambalo linazungumziwa sana, nimechukua vichwa mbalimbali vya habari kwamba tukio la Engineer Hersi linazungumziwa kwamba kwenda kuwakumbatia wachezaji wa Singida Black Stars na sio sahihi kuingia ndani ya nyasi. Kwako limekaa vipi kama shabiki wa Simba?
Binafsi kwamba engineer mimi huaga napenda kumuita Majengo. Rais Majengo.
Nani?
Engineer ni mtu wa majengo. Kwa hiyo mimi namuita, nimeamua tu kumpa jina la utani Majengo. Umenielewa? Kwa hiyo kila anachokifanya kijaanza jana wala juzi, isipokuwa wao wameenda kudoubt baada ya kutengeneza ujirani zaidi. Ameshawahi kufanya mechi nyingi sana za ligi kwa mfumo ule, na sio hiyo tu. Tabia yake ikifika half time anashuka kwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Kanuni ya 17 kifungu cha 17 kinasema kiongozi yoyote haruhusiwi kushuka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kabla ya mchezo kumalizika. Lakini injinia amekuwa akishuka kwenye michezo baadhi baada ya kuona mchezo kuwa mgumu. Huwa ameshuka mara nyingi na kuzungumza na wachezaji, sio lile. Kwa hiyo ni matukio ya kawaida, na ndio maana nimekuja kumtaja kabisa Almas Kasongo kila ambacho amekizungumza jana. Unanielewa? Kwamba anasema anasubiri ripoti ya kamisa wa mchezo. Kamisa anahusiana nini na kupangaji wa matokeo? Kamisa analeta ripoti ya mchezo husika, hawezi kuleta ripoti ya kuwa kwamba hao wamepanga matokeo.
Yeye analeta ripoti kama kulikuwa na kadi ya njano 10, kama kulikuwa na vurugu, kama kulikuwa na nini. Ndiyo kazi ya kamisa. Kazi ya uchunguzi wa upangaji wa mechi sio kamisa. Kuna watu maalumu wana jopo lao kwa ajili ya kupanga kazi ya kuchunguza matokeo haya yamepangwa au ilikuwaje. Lakini binafsi kwa mchezo wa siku hiyo, hata kama ukimwamsha mtoto kwenye usingizi ukamwambia huyu ndo mzazi wako, atakwambia huyu mzazi ni chizi, huyu mzazi ni mwenda wazimu. Kuna bana vile vitu vinaonekana kabisa. Hata mtoto anaanza kushabikia mpira leo, ukimwelekeza namna gani mchezo wa Singida siku ile ulivyokuwepo dhidi ya watani zetu, unaonekana kabisa wazi. Umesikia? Unaonekana kabisa wazi kwamba sehemu ambayo mchezo umekwenda kuchezwa sio sehemu sahihi, umenielewa? Huwezi kufanya location kwenye mchezo muhimu ambao unahitaji. Lakini pia ni matokeo
Wao walizungumzia kwamba wana kikosi bora, wana kikosi kipana, ndio maana wakafanya rotation na kikosi Singida Black Stars, wameanza mchezo ule KMC ukabadilisha kikosi. Kwa hiyo ubora ambao walionao kikosi na mechi ambayo wanakutana nayo.
sio kwamba wamefanya location kwa ajili ya kikosi bora, hapana. Walifanya location kwa ajili ya kuwasaidia. Mimi tangia nizaliwe sijawahi kumuona Rashid Juma tena beki namba 3. Sijawahi kumuona Nanu Morris.
Sisi plan za mwalimu?
Hakuna cha plani za mwalimu. Kwa nini alifanya sababu sasa kama ni plani za mwalimu? Baada ya kurudi, ngoja basi, baada ya kurudi half time, baada ya kuona lengo limetimia, akafanya sababu. Na lengo la kufanya location lilikuwa nini? Alijua asilimia kubwa wachezaji atakayewapanga. Hivi mshai kujua kwa nini Maruku Chakei hajacheza? Maruku Chakei hajacheza, alikataa, alimwambia siwezi kukaa sababu mimi mchezo na uhitaji. Kwa sababu ni sehemu yangu ya mauzo, na tunajua wachezaji wote watakapocheza Simba na Yanga ni sehemu yao ya mauzo. Kwa hiyo unapokwenda kumweka benchi kama watu wachezaji wanaelewa kama Maruku Chakei wanagoma. Lakini pia Patrick Oses Uchebe alileta ngumu Zanzibar kumaliza kocha ambaye alikuwa anaongoza ligi, alifungwa mechi moja ambayo na Yanga, lakini alifukuzwa kwa sababu ya mambo kama haya ya upangaji. Lakini pia kwa mujibu wa utaratibu na namna tunavyoona, kocha wa Singida astahili kubaki katika ardhi ya Tanzania, na kama ni Mtanzania basi astahili kuwa hata mjumbe wa nyumba kumi, kwa sababu ni tapeli wa maneno.
Kocha wa Singida yupi sasa kwa sababu?
Kwa hiyo Singida yule nani ambaye amepanga kikosi siku ile, umenielewa? Kwa namna mchezo ulivyo na maelezo ambayo aliyoyatoa, yule astahili kama raia wa kigeni astahili kubaki Tanzania, na kama ni Mkenya astahili kubaki Tanzania na kalizalilisha taifa lake la Kenya. Lakini pia kama ni Mtanzania astahili kuwa mjumbe hata wa nyumba kumi, kwa sababu ni mtu ambaye amekubali kupokewa rushwa hadharani na kila watu wanafahamu.
Kwa nini? Si mchezo.
Mchezo wa nini? Mchezo wa nini? Kwa nini hajafanya location tangia nyuma? Rashid Juma hajacheza nusu msimu mzima, unataka kumchezeshaje? Ina maana tupenda sisi kipimo cha akili.
Sisi mazoezini ameonyesha ubora yeye.
Mazoezi amemuonesha nani? Ina maana mazoezi ya siku moja ndio unaonyesha. Kwa nini asionyeshe tangia nyuma akampanga?
Sisi plani ya mwalimu.
Hakuna cha plani ya mwalimu. Sisi mchezo tumeusikia na tumeona, na tunachowaambia kama inawezekana zile alama walizovuna Singida wawape wao wawasaidie. Sisi Simba tutakapomaliza kipolo chetu vyote viwili tutakwenda kuwakuta wao wanaongoza ligi kwa alama nyingi, lakini kama hawajawasaidia kuwapa zile pointi, sisi Simba tutakapomaliza michezo yetu tutakuwa bado tunakaa kileleni.
Wao wamechukua pointi 6 kwa Singida. Ali kama unazungumza kwamba mimi nimechukua pointi 6, wache waongee, mimi na pointi 6 kieneo na nipo kwenye jedwali ligi kuu Tanzania bara, sishuki.
Atashuka tu hata kama akachukua pointi 100, na kama ingekuwa inawezekana wamwambie kabisa michezo yote ya ligi kuu acheze na Singida apate alama 6, lakini alama 6 pale atajipata. Na ndio maana unakuta kwamba mechi ngumu wanakwenda kulia, na ndio maana hata wazee wao waliokuwa hawana haya hata aibu wanakwenda kukaa kwenye brand ya klabu, kwenye jengo la klabu. Ukiwa kama rais bwana Majengo, unawarusije watu wanakuja kuongea ujinga kama pale? Serikali tarehe 8 nini?
Wazee wamekaa kuelekea tarehe 8 bana.
Kwamba anasema serikali wanaungana na Simba. Mbona alipopewa ndege akusema kwamba serikali wanaungana na Simba? Mbona alipoitwa Ikulu hawakusema kwamba serikali inaungana na Simba? Kwa mara ya kwanza klabu kutoka Tanzania wanapewa ndege wachezaji, wanapewa ndege mashabiki, walipewa nani? Sio wao. Au hiyo ilikuwa nini? Ilikuwa sio serikali. Sasa hizi ndio imebadilika kwa serikali. Hii ni swala la aibu na nchi yetu imeingia kwenye aibu, na ndio maana ligi yetu sasa hizi haiwezi kuwa na thamani kwa sababu vitu vyote vimefanyaje? Vimeonekana vya aibu. Na ndio maana mimi nasema nataka niongee ukweli. Unajua sometimes uongea ukweli ni mpenzi.
Kwani ngoja kwanza, kwani wale wazee kwa kikao ndo ligi imekuwa mbovu au ndo ligi imekosekana mvuto?
Yaani ndio maana tuna
Sasa napiga bajeti ya timu yao.